Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Michezo, mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana, tuendelee kuyazungumza yale yote ambayo anachukua nafasi. Nipo na ndugu yangu hapa Hamisi Kabwe, tunaendelea kuyazungumza yale yote ya kimichezo, haswa haswa ni mchezo wa Simba dhidi ya Al Masry, mchezo ambao Simba wanatafuta tiketi ya kuelekea nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika, na wenyewe anasema hii tunavuka, iwe mvua iwe jua. Nipo na Kabwe hapa. Kabwe, upo vizuri?
Bwana shwari, Ernest Singano.
Mambo yanaenda ndugu yangu.
Mambo yanaenda kaka.
Na tumekutana wasaa mwingine.
Wasaa mwingine tena shekhe.
Bwana Kabwe, mambo ni mengi sana, mchezo unaendelea kuchukua presha kubwa sana kadri siku zinavyozidi kwenda. Naweza nikasema amebakia masaa machache sana mtanange huu kupigwa. Lakini haswa jambo ambalo limekuwa ni kubwa, Al Masry baada ya kutua Dar es Salaam, kwenye ukurasa wao waliposti wakasema kwamba tuna furaha kubwa sana kukutana tena na mashabiki wa Young Africans. Hii kauli ya Al Masry inatoa taswira gani kuelekea katika mchezo wa kesho, kwamba wamekuwa na furaha kubwa sana kukutana na mashabiki wa Young Africans hapa Tanzania?
Wanafahamu kwamba popote utakapoenda iwe nchi yoyote lazima kutakuwa kuna upinzani wa timu mbili. Simula vizuri eh? Sasa wanafahamu Tanzania kuna upinzani wa Simba na Yanga. Kwa hiyo obvious kuja kwao hapa watapata ushindani watapata mashabiki kutoka upande wa pili ambao hawaisapoti Simba. Ni wakina nani kama sio Young Africans? Kwa hiyo ilikuwa ni kama vile mind game ili mashabiki wa Yanga waweze kuwasupport, kitu ambacho hata kama wasingeandika hivyo, mashabiki wa Yanga lazima wawasapoti Al Masry,
Mashabiki wa Yanga, Hamisi Kabwe.
lazima wawasapoti Al Masry kwa sababu hawawezi kuiombea Simba kwa vyovyote vile iweze kufanikiwa kwenda kwenye hatua ya nusu finali. Kwanza wanaogopa ya kwamba Simba wakienda kwenye hatua ya nusu finali na wakabahatika kwenda mpaka finali watakuwa wameivunja rekodi yao. Pili, wakichukua ubingwa watakuwa wametengeneza rekodi mpya. Si umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo inawezekana imani ya mashabiki wengi wa Young Africans wanasema hao Simba washafunga goli 2-0, mechi ishaisha, lakini kiuhalisia kabisa, kiuhalisia hata wao wanaamini hii mechi bado haijafanya nini, hii mechi bado haijaisha. Na wanaamini Simba kwa vyovyote, kwa lolote, inawezekana akaja akapata matokeo mazuri. Akipata matokeo mazuri akaenda akamzuia Zamalek, akaenda mpaka finali, rekodi yao itakuwa imevunjwa. Sasa hapo wanaweza wakawasupport Simba kirahisi.
Kabwe, unamaanisha Young Africans hawataki Simba ikifika mbali ama Young Africans dua yao wao kama mchezo wa kesho wa Simba, dua yao ni Simba kufanya vibaya?
Obvious. Simba na Yanga hawajawahi kuwa na ushikaji huu ambao watu wengi wanaufikiria. Simba na Yanga walipofika hivi sasa ni kama mbwai na iwe mbwai. Yani baya lako mimi nitalifurahia, zuri lako mimi nitalichukia.
Unamaanisha kushinda kwa Simba kesho huenda Young Africans,
Itakuwa ni watakuwa na hali mbaya sana Young Africans.
Simba akishinda kesho, Hamisi Kabwe.
Young Africans watakuwa na hali mbaya. Mashabiki wake watoka kwa amani. Yaani hawatoka kwa amani kwa sababu kwanza angalia maandalizi waliyofanya Simba Sports Club nje ya uwanja. Hii mechi wanaitaka. Pili ni namna ambavyo baada ya kufungwa wale magoli mawili mashabiki wengi wa Yanga waliwatania sana mashabiki wa Simba. Na wanaamini kwa namna ambavyo walivyokuwa Waarabu, hizi goli mbili Simba kurudisha haiwezekani. Alafu mnyama Simba anakuja anachomoa goli mbili, ikiwezekana anapiga chuma tatu, alafu ataenda nusu finali. Kaka, hao mashabiki wa Yanga watakuwa na hali gani? Kwanza wataumia Simba kupita, alafu pili kuna utani unakuja. Alafu kabla sijakosea, tarehe 10 wanaamkia mechi ya Azam na Yanga. Puu, Yanga kapigwa. Kaka, si watakufa kwa pressure. Hali itakuwa tete hapa. Kwa hiyo lazima kwa vyovyote, kwa lolote, mashabiki wa Yanga hawawezi kuisapoti Simba kwenye huu mchezo.
Kabwe, Simba walitoa mwaliko kwa Mtume Boniface Mwamposa, na Mwamposa kwa kinywa chake akathibitisha kwamba ni kweli alipokea mwaliko wa Simba. Ni wazi Boniface Mwamposa kesho kuonekana katika viunga vya Benjamin Mkapa kwenda kuitazama Simba. Kwako hii inamaanisha nini, Simba kwenda kubisha hodi kwa Mwamposa?
Kwangu mimi haimaanishi chochote. Yaani nisiwe mnafiki. Utamwita ustazi, Alhadi yule, utamwita Mwamposa, utamwita nani kaka, kama huna quality, kama Simba wasipoacha ubinafsi washambuliaji wao, wasipofanya vitu vya msingi ndani ya uwanja, hata angekuja nani, hata angekuja nani, Simba hawawezi kufanya nini? Hawawezi kufanikiwa kwenye ule mchezo. Kwa hiyo hii ni kama vile tu amsha amsha hivi, ili mashabiki waone kwamba viongozi wameweka userious zaidi kwenye huu mchezo. Mpaka Bulldozer, na Bulldozer naye ujua na wafuasi wake ujue.
Of course.
Si umeelewa vizuri eh? Na wengine pia ni mashabiki wa mpira. Nilikuwa naangalia ile clip wakati siku anasema kwamba amealikwa na Simba, nikaona kanisa zima limeinuka. Naye na watu wake. Kwa hiyo kitendo cha kumwalika Bulldozer, faida ambayo inawezekana Simba wakaipata pia, kuna baadhi pia ya waumini wake ambao ni mashabiki wa Simba wakafanya nini? Wakaenda kuangalia mchezo hata kama walikuwa hawajashawishika kwenda kuangalia huo mchezo. Si umeelewa vizuri? Kwa upande huku pia wa Alhadi, umeona Walidi, Sheikh Walidi, na yeye pia ana watu wake ambao wanamwamini. Japo huku napo pagumu sana huku. Lakini huku kwa Sheikh Walidi huku huku misimamo yao ni mikali sana.
Kabwe, muda wa mchezo saa 10, hali yetu ya hewa Dar es Salaam jua ni kali sana. Pengine huu muda unaweza ukawa favor sana Simba na kuwanyong'onyeza sana Waarabu.
Ernest, kuna jua gani kali hapa? Yaani nafikiri target ya mnyama Simba ni kama vile inaenda kufeli hivi kuwachezesha hawa saa 10.
Target ya mnyama Simba
Ni kama inaenda kufeli hivi kuwachezesha hawa kwa sababu naona kama hali ya hewa kuna muda inabadilika hivi. Yaani unajua sasa hivi kuna kibaridi fulani hivi, hali ya hewa sometimes inakuja ya mvua na nini. Kwa hiyo inawezekana kuna ka advantage fulani hivi wanaweza kakapata. Unajua hii advantage walio kuipata USM Alger mechi ya Yanga final, unakumbuka ile?
sahihi
Unajua saa 10 haya we subutu likapiga mvua, Yanga wakaja wakafa.
kwamba Waarabu walitakiwa kuchezeshwa saa ngapi hapa?
Yaani kiuhalisia Mwarabu ndio muda wa kuchezeshwa huu.
Kuanzia saa 8.
Saa 10, yaani saa 10 jua si linakuwaga kali hapa kwetu.
Of course.
Kaka, ndio muda ambao Mwarabu anatakiwa apelekewe moto kweli kweli, lakini wasiwasi wangu ni kwamba hali ya hewa sasa hivi imechange baridi, yani kunaonekana kabisa ina mfavor Mwarabu.
Ina favor Mwarabu.
Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri hapo inawezekana kwa kiasi kikubwa target ikawa imefanya nini? Ikawa imefeli. Lakini Simba washacheza usiku kule, tumeona Misri walicheza na walionyesha performance kubwa sana. Kwa hiyo kama Mwarabu mwenyewe ataingia akiwa anawaza kwamba eti Simba inawezekana wamewachezesha hivyo kwa sababu ya hali ya hewa, kwa kweli walikuwa nao Simba walichokionyesha kule, hata hali ya hewa ikiweje, Lupaso na Simba ni kama uji na mgonjwa. Lupaso na Simba kaka ni kama jahannam na mwenye dhambi.
Kabwe, naomba urudie hizi kauli zako ambazo unazungumza kuhusiana na Lupaso kwa mnyama.
Lupaso na Simba Sports Club ni kama uji na mgonjwa. Lupaso na Simba ni kama mwenye dhambi na jahannam. Lupaso na Simba ni kama pepo na mtenda mwema. Kwa hiyo na mtenda mema.
Kabwe, hizi kauli yani zinashabiana kwamba Simba anafanya vizuri sana akiwa Benjamin Mkapa.
Vibaya mno, Simba ishawahi kuweka historia kubwa sana hapa katikati baada ya timu zetu kuwa zina struggle kwenda kwenye hatua robo finali ya mashindano ya CAF. Pale Lupaso kaka ndo ikawa mara ya kwanza kwa mnyama Simba kuweka historia hiyo. Naamini baada ya mnyama Simba kustruggle hapa katikati robo finali nyingi, hatimaye mnyama Simba, nafikiri imani yangu inaniambia kabisa mnyama Simba anaenda kuweka historia mpya kwenda hatua ya nusu finali tena Lupaso.
Kabwe, imani yako inasema kwamba
Imani yangu inaniambia kwamba mnyama Simba anaenda kuweka historia nyingine pale Lupaso ya kwenda kwenye hatua ya nusu finali. Mnyama Simba.
Kabwe, viongozi wa Simba baadhi waliibuka na kuzungumzia mchezo huu. Aliibuka Azim Dewji, aliibuka Field Marshal Hassan Dalali, lakini pia Murtaza Mangungu. Umezitazama hizi kauli za wa viongozi. Kauli nyingine watu wanasema ni kwamba za vitisho kuelekea kwa Arabu. Inaweza ikawa pia ni kauli za kuwatoa Arabu kwenye mchezo, kama umewatazama vizuri baadhi ya viongozi wa Simba akiwepo hata Field Marshal Hassan Dalali.
Hapana. Mpira wetu una mambo ya ajabu sana, sikwambie mtu. Haswa nje ya uwanja. Mimi ninasema kila siku hapa. Hicho anachokiongea viongozi wa Simba sio kwamba hakipo kwenye mpira wetu. Kipo.
Ni uhalisia.
Yaani wapo watu Wapo radhi wa wasapoti wa Arabu waweze kupata matokeo mazuri, ili mradi tu Simba asiweze kuwacheka. Simuona vizuri? Kwa upinzani uliopo kati ya Simba na Yanga, issue ya kufanyiana fitna ipo. Yaani watu wasikatae. Kama iliwahi kutokea mashabiki wa Yanga walikuwa wanaenda kuwapokea Waarabu pale ama wapinzani pale uwanja wa JK Nyerere, utakataa vipi kuhusiana na fitna?
Kwa ni sawa alizozungumzia viongozi wa Simba
Na hii haipo Tanzania tu, hii ipo pote barani Afrika. Simuona vizuri? Yaani ipo pote, yani kwamba huwezi kukubali mpinzani wako akapata matokeo kirahisi, kwa sababu wewe ndio utakayeumia, utakayefanya nini, utakayetaniwa zaidi. Yaani mafanikio ya Simba yatawaumiza zaidi Young Africans kuliko Al Masry, kuliko klabu yoyote Afrika.
kwamba unamaanisha kushinda kesho kwa Simba.
Kutawaumiza zaidi Young Africans kuliko Al Masry, kuliko wapinzani wowote barani Afrika, kwa sababu upinzani uliopo kati ya Young Africans na Simba Sports Club sio wa kuombeana mazuri, na ndio upinzani wa kimpira ulivyo.
Kauli nyingine za Field Marshal ni kwamba pia kama alitoa kauli za vitisho kuelekea kwa Waarabu, kama ulimtazama vizuri Hamisi Kabwe, kuhusiana kwamba Waarabu wakija hapa watawaleta watu warefu, lakini pia wakija hapa watapotea njia.
Kwamba
Maneno yalikuwa ni mengi sana.
yaani Hassan Dalali yeye alikuwa anazungumzia kuhusiana na issue iliyotokea kwenye dabi. Umeona? Na alikuwa anatupa dongo sio kwa Waarabu, alikuwa anatupa dongo kwa Yanga. Baadhi ya mashabiki wa Yanga walinukuliwa akisema kwamba siku ya mechi ya dabi Simba walienda na basi ambalo limejaa wasio wafupi wafupi, ikiwemo moja kati ya aliyekuwa msemaji wa klabu ya Young Africans Haji Manara. Si alizungumza, watoto walimsikia. Simuelewa vizuri eh? Kwa hiyo lile lilikuwa ni povu la kuwapiga wapinzani wao, watani wao wa jadi, mahasimu. Umeona eh? Na huo ndio uhalisia uliopo. Mimi sikufichi. Wanaamini hii mechi wao kutokufanya vizuri, lazima kuna fitna zitafanywa na wapinzani wao. Na hizi fitna zimekuwepo mara nyingi zaidi kwa Simba na Yanga, wanafanyiana sana fitna, kuwapokea sijui wageni, kufanya nini, kuwakaribisha, kuwaambia bwana msipite hapa, msifanye hivi. Kama kuna siku moja nilishai kumsikia wakati Haji anatoka Simba anaenda Yanga, aliwahi kuandika kwenye peji yake kuhusiana na Simba wanachokifanya uwanja wa Benjamin Mkapa kwamba wanapulizia sijui dawa sijui na si unakumbukaga kipindi kile aliwahi kuongea hivyo, umeona? Kwa hiyo katika hali ya kawaida ina maana Simba hawawezi kuwaamini watu wa upande wa pili, kwa maana ya Africans. Wanaamini hawa watu wakija hapa kuna baadhi ya siri zetu watu wanazijua, wataenda kuwaambia. Kwa hiyo wanajihami mapema kwamba hii mechi watu hawapaswi kuicheza kwa sababu wao wana umuhimu nayo, kwa hiyo watafanya nini? Watauana. Kwa hiyo ni katika hali ya kujitengenezea defense mechanism kwa ajili ya kuweza kupata matokeo mazuri kwenye huu mchezo.
Kabwe, tunafunga na hili. Umewatazama Al Masry kule na Al Masry wanakuja hapa Dar es Salaam. Kimbinu zaidi uwanjani sasa, football tuizungumzie hapa. Al Masry wanaingiaje kwenye huu mchezo wakiwa wanataka tu sare kwa upande wao, lakini pia Simba wanahitaji ushindi kwenye huu mchezo. Simba anaingiaje? Al Masry anaingiaje kwenye huu mchezo? Na vipi kwa aina ya Simba maseka wao? Nani aanze? Steven Desse Mukwala ama Leonel Ateba? Tuzungumzie hapa
Kwangu mimi naamini Leonel Ateba anapaswa kuanza. Yes, watu wengi wanamkataa na kadhalika, lakini viungo washambuliaji wa Simba wanapaswa kumtengenezea nafasi za wazi. Yani vyovyote anaweza akasema, lakini bado Leonel Ateba kwangu mimi anaonekana kuwa ni mchezaji mzuri zaidi kuliko Steven Desse Mukwala
kwamba bado Ateba anapaswa kuanza kwenye mechi ya kesho.
kabisa. Yes, Desse Mukwala ana bahati ya kufunga magoli, ni kweli, wala hilo halipingiki, lakini kwa maana ya mchezaji ambaye anaathiri mchezo moja kwa moja, uwezo wake kukaa na mpira, kusumbua na mabeki, kutengeneza link up, umeona, kutoa nafasi kwa viungo washambuliaji wa Simba. Ndio maana tunaona leo hii Jean Charles huwa anafunga sana, anapata nafasi ya kufunga. Hiyo yote ni kwa sababu Leonel Ateba ile physicality yake, uwezo mkubwa wa kuweza kuwashikilia wale mabeki wakati, inafanya hawa viungo washambuliaji waweze kupata hizo nafasi. Lakini tofauti na Steven Desse Mukwala ambaye muda mwingi sana yeye akae kwenye lile eneo la mpinzani, anatembea zaidi kwenye zile half space, Anakimbia, anatoka sana na nini. Kuna muda anawapa nafasi wale mabeki kurelax. Ila akiwepo Leonel Ateba wale mabeki hawataweza kurelax. Na kwa bahati nzuri kwenye huu mchezo kiufundi naona Al Masry hawatofunguka zaidi. Kama watakuwa wanakaba zaidi ili kutafuta goli, watakabia kwenye mid block kwa force Simba waweze kufanya makosa ili waweze kuwashambulia kwenye turnover. Lakini watacheza zaidi kwenye low block ili kuwasubiria Simba pia wapoteze mpira waweze kuwashambulia kwenye counter attack. Hilo ni eneo ambalo mimi naona kiufundi zaidi Al Masry wanaweza wakaingia nalo. Lakini ukiacha hivyo, sehemu nyingine ambayo Simba wanapaswa kuwa makini sana kwa Al Masry na Simba wanapaswa kutia zaidi pressure ni kwenye eneo la muda. Al Masry wanajua kabisa wanaongoza magoli mawili. Waarabu ni wajanja sana kwenye kupoteza muda. Lazima watapoteza sana muda kwenye huu mchezo. Simba wanapaswa kuwa makini hapa. Si umeelewa vizuri? Kucheza zaidi na muamuzi, kumtia pressure muamuzi ili kuhakikisha kwamba anaweza kuwakoromea wale, anaweza kutengeneza mazingira hata baadaye hawa wakiwa wanajiangusha iwe rahisi kuwatengenezea mazingira ya kuwapa kadi ili wawe na hofu.
Waarabu kesho watakuja na mbinu ya kupoteza muda.
Fanya nini? Vibaya mno, yani hiyo ni kawaida. Yani ukishaona mechi imeshakuwa ngumu, hali ni tete, na kwa mfano jua ndo likawaka likawa kali kaka, ili wana Simba wajiandae kisaikolojia ili kuwa frustrate Simba ni lazima waanze kupoteza muda. Watapoteza muda kujidondosha, kufanya nini, kumhara.
Hii inaweza ikawatoa Simba kimchezo kama Waarabu watakuja na mbinu.
Ya kwa kadri ya muda unavyozidi kwenda goli halipatikani, inaweza ikawaharibu kisaikolojia Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa wachezaji pia wanapaswa kuwa makini sana. Hii ni eneo muhimu la kutuliza akili na kuhakikisha kwamba wanatafuta goli la mapema sana. Goli la mapema kwa sababu muda mwingi sana Simba mimi naamini watakuwa wanacheza kwenye eneo la mpinzani. Umeelewa vizuri? Watakuwa wanawatongoza kwa pasi fupi fupi ili kuweza kuwafungua, lakini wanatakiwa kuhakikisha kwamba wanacheza zaidi kwenye box lao wale, hasa kwa Kibu Dennis na Elie Mpanzu, kwa sababu wana uwezo kukaa na mpira, wana uwezo kukimbia kwenye nafasi. Kwa hiyo ni rahisi sana kuingia kwenye box na wale wakawafanyia madhambi, na kwa sababu watakuwa nyumbani, ile home advantage, VAR ipo, hawawezi kudhulumiwa kama jinsi ambavyo walivyodhulumiwa kule penalti ya Leonel Ateba. Kwa hiyo ni lazima hapa mnyama Simba atakuwa na advantage ya kupewa fouls, penalti na nini kirahisi kabisa. Kwa hiyo kwenye eneo la kiufundi mimi nawaona zaidi Al Masry hawatofunguka. Of course watakuwa na moments ambazo watazifanya kwenye counter attack, turnovers, umeona na ni wazuri ukiangalia technical ability yao, namna ambavyo wanapanga mashambulizi ni bora sana, hasa wana wachezaji ambao wana technical ability kubwa. Kwa mfano nandi Muhsin Salah Muhsin ambaye anacheza kwenye eneo lile la ushambuliaji, lakini wana lile jicho lao kubwa kabisa, umeona Ben Yusuf lile. Acha na yule Mnigeria. Yule Mnigeria umeona imetoka taarifa kwamba ameumia. Yule Ben Yusuf yule Mtunisia refu wanaweza kuwa wanaliacha kama jicho la mwisho kwa ajili ya kuweza kuwa pin back yao mabeki wa Simba Sports Club. Kwa kwangu mimi nafikiri eneo hilo Simba wanapaswa kupush zaidi, kuwafanya jamaa wafanye makosa kwenye box lao ili waweze kutumia. Hawapaswi kuwa binafsi, wanapaswa kuforce ili kupata hata hizo fouls, penalty na kuzitumia vizuri sana set pieces. Umeelewa vizuri eh? Set pieces, mipira ya kona. Hii ndio mipira ambayo inaweza ikawapa ushindi Simba Sports Club kwenye huu mchezo. Mimi naamini hivyo.
Kabwe, tumezungumza mengi sana mimi na wewe, tumezungumza sana huu mchezo. Shukrani sana kwa timu yako. Kama una jambo la mwisho la kumalizia kwa Watanzania wote, lakini pia kwa wapenda soka wote, kuelekea kwenye huu mchezo mkubwa sana wa Simba kuqualify kuelekea nusu finali. Kama una neno la mwisho, Kabwe, ni nafasi ya kumalizia.
Neno langu la mwisho kwa Watanzania wote, wana Simba, Watanzania wakiwemo washabiki wa Young Africans wanapaswa kuisapoti Simba Sports Club kuelekea huu mchezo wa kitaifa, mchezo ambao unahitaji uzalendo wa Watanzania. Yes, kuna upinzani kati ya Yanga na Simba, lakini kwenye hili mimi nafikiri kama taifa tunahitaji kusapotiana ili kuweza kuhakikisha kwamba tunalisukuma gurudumu la Watanzania kwenda mbele zaidi na timu zetu kufanya vizuri. Kwa hiyo wana Yanga, Simba Sports Club wanahitaji support yenu.
Shukrani sana Kabwe.
Nashukuru sana ndugu yangu.